Asa kwa nini unipige pini na shangaa? Mwanga ulikuwa mwingi, vipi uzime taa? Uwezi tena nyanyuka, nimedua. Bado mimi nakataa, yani wanataka mimi nisifike mbali, nipate matatizo usiku silali. Nawaambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu. Ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
E bwana, leo mwana HAS_BILLION Rose Ndauka ameamua kutuacha hoi kidogo. Kwamba tunafahamu kwamba ni bongo movie mzuri, bongo movie mtamu, mrembo ambaye ameweza kujikita kwenye upande tu wa bongo movie. Tulikuwa tunatambua kwamba tu yeye ni mwimbaji. Yaani sio mwimbaji by the way, tulikuwa tunajua kwamba yeye ni mwigizaji, lakini leo kwa mara ya kwanza kama surprise, Rose ameamua kutuchania mistari ya kurap. Yaani anageuka kama kina Nikki wa Pili hivi, akina Rosa Ree hivi, akina Joh Makini, Jinako Walawala. Ameamua kuja hivyo, na zamani sana nakumbuka Rayvanny pia words on the same way. Kwa upande pia mrembo wangu Rose kwa mara ya kwanza anakuja kutuchania. Man, let us repeat this again.
Asa kwa nini unipige pini na shangaa?
Yeah, like this way.
Mwanga ulikuwa mwingi, vipi uzime taa? Uwezi tena nyanyuka, nimedua. Bado mimi nakataa, yani wanataka mimi nisifike mbali, nipate matatizo usiku silali. Nawaambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu. Ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
Lakini moja kati ya maswali mwana HAS_BILLION ambao watu wengi tulikuwa tunajiuliza ni kuhusiana na recording label ya Rose. Atakuwa anafanya kazi chini ya usimamizi wa recording label gani? Moja kati ya maswali makubwa zaidi. Lakini bahati nzuri kwa upande wa Rose Ndauka amenipa time ya kuweza kunijibu ya kwamba yeye atakuwa ni mtu wa recording label ipi na atafanya vipi kazi. Vipi kama yuko chini ya usimamizi wa recording label moja, ikitokea pia recording label nyingine ikamhitaji, je, Rose ataenda kweli kuparaganyika kwa upande wa pili kule ama itakuwaje mwana HAS_BILLION?
Kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba Rose kama Rose anajitegemea, hayuko under Happy Entertainment. Kwa hiyo naamini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi ni mtafutaji na kikubwa tunatafuta, tunaendelea kutafuta. Sidhani kama anaweza akanikatalia kwenda kufanya kazi na lebo nyingine kama mkataba umesimama unaeleweka.
Lakini moja kati ya mambo pia ambayo mwana HAS_BILLION siwezi kuyaruhusu ya kupite ni maswala ambayo alikuwa ameulizwa. Je, umeingia kwenye mziki wa rap? Tayari kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya rap, tuna Jinako, tuna Nikki wa Pili, tunaye mrembo Rosa Ree, the goddess herself. Moja kati ya waimbaji ambao anakuwa anafanya vizuri sana kwa Tanzania. I know kwamba wana HAS_BILLION walio wengi wanamfahamu, she's great of course. Na yeye kakwambia msijari, nishapitaga zamani sana huko, nimeenda kwa Rosa Ree, nimeenda kwa Jinako mnayemsema sijui akina Nikki wa Pili, mbona wamenikubali? Wanaona kabisa sina noma na wamenielekeza baadhi ya vitu pia wao, ndio maana mziki mnaona huko perfect, tumerekebisha baadhi ya mambo. Na Rose akaongea mengi, lakini moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo mimi nimependa kutoka kwake of course ni namna ambavyo alikuwa anaelezea ni kwa namna gani ambavyo hawa wasanii wamemfanya awe msanii mzuri. Labda tuungane pamoja tu.
Nimemsikilizisha baada tu ya kupata hii audio, nikamtumia G Warawara, Jinako, nikamtumia Nikki wa Pili, nikamtumia Rosa Ree, yes. Mapokezi yao yamekuwa vizuri, sehemu ambapo wameona kuna mapungufu wameniambia. Kwa hiyo kabla, kwa sababu tulikuwa bado hatujakutoa, tumeyafanyia marekebisho. Special nashukuru sana upande wa Jinako, alikuwa very positive. Nikki wa Pili alikuwa very positive, Rosa Ree yani yuko very positive, kwa hiyo wananipa nguvu. Naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi. Yeah. Ananiambia, madam, unakwama wapi? Mbona tunakaa ndani? Mbona tuna kipaji kinaendelea kukaa ndani bila sababu yoyote? Kwa hiyo namshukuru sana, asante Meda, umeni encourage sana kuweza kupata ile nguvu na leo kutoa nyimbo yangu au wimbo wangu mwenyewe. Kwa hiyo niwaahidi tu Watanzania wote nitaendelea kutoa kazi nzuri.
Pale nitakapokuwa nimeenda tofauti, ndio kazi ya binadamu, kukosea ni kawaida, mtanirekebisha, lakini naamini kwa pamoja, kwa ushirikiano wenu nitafanya vizuri na nitafika mbali. Naomba nitoe shukrani pia kwa producer Swabri, Mungu akubariki sana, lakini vile vile kwa msanii mwenzangu ambaye nimemshirikisha kwenye huu wimbo. Naamini wana vipaji na nyinyi wa Tanzania mkiwapokea na wenyewe pia wanaweza wakafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Yes.
Nadhani amejielezea kwa upana sana, kila kitu kimeeleweka, lakini kawaida ya wanadamu huwa hatutosheki kwa chochote kile. Kama kutakuwa kuna swali kabla na mimi pia sijajazia kwa vile ambavyo niliona amevisahau. Tukaribishe maswali.
Rose, muda mrefu ulikuwa unamsimamia Meda kwenye masuala ya music. Unataka kufahamu, je, bado utaendelea kumsimamia Meda ama utaendelea kwanza kupush kazi zako mpaka itakapofika hatua fulani ndio utakuja kumpush Meda, au inakaaje katika safari yako?
Okay, nadhani hilo swali lilikuwa la bosi. Sijawahi kumsimamia Meda. Meda, he is my partner, he is my friend. Kwa hiyo naamini hilo swali litakuja kwa mkurugenzi, ataweza kulijibu hilo. Yeah.
Samahani, sijamaliza swali la jamaa bado halijamalizika. Rose Ndauka anatoka kama Rose Ndauka akiwa na support ya watu kutoka nyuma yake. Half Entertainment itaendelea kubaki kuwa Half Entertainment na wasanii wa Half Entertainment. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwa ajili ya kuweza kupush kazi ya Rose Ndauka. Watu waende kwenye YouTube channel yake kusubscribe, watoe comments pale, likes, kibidi kushare zaidi. Then Half Entertainment itarudi. Nisha kuulizwa hilo swali before, nikasema kwamba bado still ipo na ina mipango mikubwa sana. Kwa hiyo Rose Ndauka hayuko Half Entertainment, ila anapata support kutoka Half Entertainment kwa sababu Half Entertainment ni ya mume wake.
Asa kwa nini unipige pini na shangaa? Mwanga ulikuwa mwingi vipi uzimetaa? Uwezi tena nyanyuka nimedua. Bado mimi nakataa, yani wanataka mimi nisifike mbali, nipate matatizo usiku silali. Nawaambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu. Ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
Kwanza Rose, hongera, karibu sana kwenye Mimi mwenyewe binafsi sijakutegemea kama ningekuona au ningekusikia ukiimba.
Asante. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na